Tawi la Westlands la maduka ya jumla ya Nakumatt linalofahamika maarufu kama Nakumatt Ukay limefungwa kwa muda usiojulikana ili kuwawezesha wamiliki kufanya tathmini wa hasara walioipata kufuatia mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha hapa jijini Nairobi. Wamiliki wa magari nao walijipata taabani baada ya magari yao kusombwa na mafuriko. Saida Swale anatuarifu kwa kina.
Ilianza kwa manyunyu jana jioni na kugeuka kuwa bahari ya mvua, ikiwa ni mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa na wakazi jijini Nairobi na viunga vyake. Katika sehemu ya kuegesha gari ya Nakumatt Ukay, ungedhani ilikuwa ni zamu ya magari kuoga, nusra yazame kabisa.
I had come to Westgate for my weekend movies. Then when I came out, my car was submerged. So I've been here for the past 3 hours, still waiting to see if the water can go down. The parking was flooded. We couldn't get the cars all over to the windscreen. So my good pal came and told me we're about to go home now.
Kwa wafanyabiashara wa duka la Nakumatt, hasara kubwa ilidhihirika huku mali nyingi ikiwa iharibiwa na maji. Picha hizi zilisambaa katika mitandao ya kijamii na kusababisha kufungwa kwa tawi hilo la duka la Nakumatt. Hata hivyo, kwa wafanyabiashara wa kuvuta magari yaliyokwama walipata mwanya wa kuongeza posho. Kila pale gari lilipokwama walikuwepo kutoa huduma zao za dharura na biashara kunoga.
Kazi leo sisi kwetu tunasema kazi ni mzuri sana. Juu tumetoa kama gari kama 18. Lakini bado sasa bado tunaendelea kusaidia watu.
Imedaiwa kuwa ilani tosha ilitolewa kabla kujengwa kwa maduka haya na wahifadhi mazingira, eneo hili likiwa limeorodheshwa kama ardhi yenye maji, hivyo basi kutostahili kujengwa kufuatia hasara.
This place was completely warned against any structures at that time. What's now going on is the actual result of the water taking its own course and destroying property and the buildings which were put on at a place that should not have had any buildings at all.
Saida Swale, KTN Leo Wikendi.